Ambao kuna wachawi, ambao kuna waganga. Mkienda pale na kuanza kuhubiri Injili, mtashangaa kuna watu wanawapinga. Msiogope, hizo ni ngome ameweka. Zitawaambia kwamba mnatupigia makelele, mnafanya. Hizo ni ngome, ngome zinalinda kitu fulani kilichokaa mahali hapo. Lakini tusikubali, tunavunja, tunapiga, tunabomoa hizo ngome, tunateketeza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yes. Wewe nenda kaangalie kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 25. Ni story mimi nitakueleza. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 25. Huyu alikuwa ni mwanamke kijakazi aliyekuwa ana pepo wa uaguzi. Biblia inasema alikuwa anawafuatafuata kina Paulo kwenye msafara wao wa kuhubiri kila wakati. Na alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu wanahubiri habari za Injili, habari ya kweli ya Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Kila siku Biblia inasema alikuwa anafanya namna hii. Paulo akishuhudiwa na Roho wa Mungu akasema, hizi sifa hizi hazitoki kwa Mungu. Akamwangalia namna hii, akampinga, akamkemea, akamtoa yule shetani ndani yake, akamwambia mtoke huyu. Yule pepo akamwacha. Angalia kilichofuata. Wale waliokuwa wanamiliki yule pepo, kwa sababu yule dada alikuwa anawatengenezea mabwana zake pesa nyingi kwa sababu ya ile roho ya uaguzi. Alivyotolewa yule pepo, pesa zikawa haziingii tena. Kwa hiyo hawa watu hawa waliokuwa wanamiliki yule binti na yule pepo wakakasirika, kwa sababu hii ndio ilikuwa ngome. Wakamchukua Paulo na Sila wakawapiga vibaya sana. Kwa nini mmetuharibia biashara yetu? Kwa nini mmetuvurugia mambo yetu? Wakawapiga, wakawatia gerezani. Unajua, nataka kukuambia hivi, shetani akiweka watu wake mahali, anatengeneza na ngome ya kuwalinda mahali pale, ili waendelee kutekeleza uovu wao, waendelee kutekeleza mambo yao. Kwa hiyo mkija na nguvu zenu za Mungu, mkavunja hizo nguvu za giza, mkavunja hiyo roho ya chuma ulete, mkawakomboa watu kutoka majini mahaba, hawatapenda hizo ngome, zitapiga kelele, zitapiga kelele mahali popote pale. Ukisikia watu wanapiga kelele kwa sababu ya kazi ya Mungu, ujue umegusa ngome, ujue umegusa mahali penyewe. Kuna vitu vinaharibika, kuna vitu vinang'olewa, kuna vitu vinateketezwa, kuna vitu vinabomolewa. Kwa hiyo usiogope kama ulikuwa unafunga funga sana kuongeza nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Unavunja hizo ngome na kubomoa in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Lakini ngome ya pili ambayo shetani huwa anaitengeneza kulinda vitu vyake ni mfumo wa ibada. Ni mfumo wa ibada. Ukiangalia Luka sura ya 19 mstari wa 39 mpaka wa 40. Luka sura ya 19 mstari wa 39 mpaka wa 40 anasema namna hii. Anasema baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakataze wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Ngome ya kwanza ambayo tumeiona shetani anaiweka kutetea maslahi yake ili asipingwe, ili asivurugwe, ni watu wa kulinda vitu vyake. Kama ni uchawi, kama ni majini, kama ni mapepo, anaweka watu ambao watapiga kelele, watalinda hiyo mambo yake. Lakini ngome ya pili nimesema ni mfumo wa ibada.
Watawala watu namna hii, akisha wakalia watu namna hii, anatengeneza mfumo wa ibada ambao hautaruhusu yeye aguswe, hautaruhusu yeye ashambuliwe au apingwe, hautaruhusu. Kwa hiyo watu watakuwepo kanisani, lakini watakuwa wanakandamizwa na shetani. Watakuja kanisani, lakini ndoa zao zinakandamizwa na majini, mapepo, nguvu za giza. Wanasali, wanatoa sadaka, lakini wanakandamizwa kwa sababu mfumo wa ibada walionao umeratibiwa katika namna ambayo hauruhusu kumpinga shetani, hauruhusu kumkemea shetani. Hiyo ni ngome ya pili. Ndio maana hawa watu hao baada ya kuona watu wanamtukuza Yesu, wale walioponywa, waliofunguliwa, wanasema mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi. Unajua ngome zikawa zinavurugika, unajua mambo ya kishetani yakawa yanaharibika. Wakamwambia Yesu, Yesu, wakataze watu wako wasipige makelele. Yesu akawaambia hamjui kwamba neno la Mungu linaruhusu kupiga makelele. Kelele za shangwe zimeruhusiwa nyumbani mwa Bwana, unajua maana hizi kelele sio kelele za kawaida, ni kelele za shangwe, na kelele za shangwe mahali popote zinavunja mamlaka ya shetani. Kelele za shangwe zinavunja uchawi na nguvu za giza. Kelele za shangwe zinawafungua watu, unajua. Kelele za shangwe, unajua, zinawaweka watu huru. Ni kelele za shangwe. Yesu akawaambia, mkiwakataza hawa, Bwana atainua mawe, yatapiga kelele. Maana hizi sio kelele za kawaida, ni kelele za kufukuza mashetani, ni kelele za kufukuza wachawi, ni kelele za kufukuza majini, ni kelele za shangwe nyumbani mwa Bwana. Glory be to God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo shetani ametengeneza ngome, mfumo fulani wa ibada ambao hautamgusa. Hautamgusa. Ukifika unataka kuhubiri, wanakwambia hapa unahubiri dakika 5 tu, usihubiri muda mrefu sana, dakika 5 tu. Maana ukipewa nusu saa wanaona utamtwanga shetani. Kwa hiyo wanakupa dakika 5 ili usiweze kufanya vitu vya kumtukuza Mungu mahali pale. Ni mfumo, ni ngome imewekwa ya kulinda shetani na mambo yake. Ukihubiri katika upako wa nguvu za Mungu, wanakwambia usipige makelele, hubiri ile namna ya soft soft ile, usihubiri kukupiga kelele. Shida ni nini? Ni mfumo umewekwa, umetengenezwa wa kulinda usimguse shetani, maana utamvuruga, analindwa ngome. Ukisema uombe, wanasema hapa hamna kuomba kwa sauti. Kwanza anayeomba ni mchungaji tu, waumini wote kule wanamsikiliza mchungaji tu, maana mkiomba kwa sauti nani atamsikiliza nani? Mtavuruga, mtavuruga. Nakwambia hakuna cha kuvuruga, ni shetani analindwa asivurugwe. Unajua, mimi nakwambia hatuwezi kukubali, tutavuruga huo mfumo katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja lazima apate sauti yake mbele za Bwana. Mimi sijui wewe umebanwa wapi. Aliyebanwa ni yule aliyovaa kiatu, ndio anajua wapi kiatu kimebana. Kama hujavaa iko kiatu huwezi kujua. Lazima umlilie Bwana wewe mwenyewe na kumwambia Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Ndivyo alivyolia Bartimayo. Unajua, Bartimayo hakuogopa watu, Bartimayo hakuona aibu, alijua kwamba yeye ni mlemavu wa macho na anachotaka ni uponyaji. Akamwambia Yesu, mwana wa Mungu, unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Lakini leo hii ndani ya nyumba za ibada mnaambiwa usipige makelele, usikemee pepo hapa, hapa. Kwa hiyo ufanye yale mambo ya kistaarabu. Yaani shetani ametengeneza mfumo wa ibada wa kumlinda asiwe disturbed, asisumbuliwe. Niliwaambia hapa, nilikwenda mahali nikawa nahubiri namna hii, binti mmoja akaanguka pale. Nilipoanza kukemea, watu walitoka nje wakakasirika. Kwa nini unakemea kama walokole? Hawakujua kwamba mimi mwenyewe nilikuwa mlokole. Naachaje kukemea kama walokole wakati mimi mwenyewe ni mlokole? Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia shetani sio wa kumuonea huruma. Hiyo mifumo yote hiyo, mimi nakwambia zimefika nyakati hiyo mifumo inafumuliwa namna hii. Watu hawakubali tena, unajua.
Amen.
Kuna mahali fulani watu walikuwa wananiambia kuna mzee wao wa kanisa.
Anaondoka. Unajua kwa nini wamemvuruga vuruga? Maana iko nguvu ya Mungu katika kumwabudu Bwana, iko nguvu ya Mungu katika kumsifu Bwana. Oh, glory be to God. Bwana asifiwe. Wamekatazwa kumwabudu Mungu kwa sababu wanajua watavuruga mambo yao, maana pale kuna watu wana vitu vyao. Mkianza kumwabudu Bwana, Mungu lazima ashuke. Mungu akishuka, watapigwa mieleka kwenye viti vyao, na wao ni watu wenye heshima Bwana, wamevaa suti zao, wanatakiwa wabembelezwe bembelezwe. Mimi nakwambia zama hizo zimepita. Yesu karibu anarudi. Lazima tuhubiri injili ya kweli. Unajua watu wamhubiri Mungu wa kweli. Glory be to God. Mifumo yote iliyotengenezwa kumlinda shetani lazima ibomolewe katika jina la Yesu. Haiwezekani waambie watu msimwabudu Mungu. Eti kwa nini tumekuja hapa kufanya nini? Eti msiombe kwa sauti. Tunamwogopa nani? Tunamwogopa nani? Tunamwogopa nani? Jesus. Hiyo ni ngome. Mfumo wa ibada ambao hauruhusu watu kufunguliwa, hauruhusu nguvu za Mungu kushuka, kwa sababu wakiachilia namna hiyo, hey, hujawahi kuona. Kwa hiyo utaambiwa usihubiri sana, usihubiri kwa nguvu, usipige makelele, usiombe hivyo, yani kila kitu hivyo hivyo unakatazwa namna hiyo. Hizo ni ngome na lazima zivunjike katika jina la Yesu. Kwa hiyo utakuta watu wanatoka wakiwa wakavu, wamekuja kusali, wanatoka wakiwa wakavu, hawajakutana na Mungu, bado wamekandamizwa na maroho ya ajabu ajabu, manguvu ya ajabu. Kwa hiyo afadhali angekaa zake nyumbani tu, hana alichokipata, hana. Lakini ibada ya pili ni ibada zile za kimila, zile za kimila, na zenyewe zimetengenezewa mfumo wako watu maalum wanazozitetea hizo. Wako watu maalum wameandaliwa kutetea hizo. Usipofanya, mimi nakwambia utashangaa, ukoo wote utakutenga. Kwanza ukizaa mtoto utaambiwa mlete mtoto kwanza tumfanyie mila. Kama hujaambiwa hivyo, utaambiwa huyo mtoto lazima umpe jina la mama, au huyo mtoto lazima umpe jina la baba. Sasa sio vibaya kumpa jina la babako au jina la mamako, lakini wenyewe wenye taratibu zao za ibada walikuwa wana maana yao, walikuwa na maana yao. Ukipewa jina la bibi, na kama bibi alikuwa mtu wa mizimu, alikuwa mchawi mchawi na mambo yake, yani ndio umetengeneza direct line kwamba akiondoka wewe ndio unabeba vitu vyake, wewe ndio unabeba vitu vyake. Akiondoka wewe ndio unabeba vitu vyake. Kwa hiyo kuna watu wameandaliwa kwenye ukoo na kwenye familia. Usipompa mtoto jina la mama utasemwa kweli kwamba kwa nini mama tena atasema mmenidharau, hamniheshimu, kwa nini hamjampa jina la shangazi yake? Ukipewa jina la shangazi yako, kama shangazi yako alikuwa hajaolewa, hutakaa uolewe. Ukipewa jina la shangazi yako, kama shangazi yako alikuwa hana mtoto, hutakaa upate mtoto. Nakwambia ni mfumo wa ibada uliojengewa ngome namna ya kishetani. Tulikuwa tunamwombea mtu mahali pengine, yule pepo tukamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni bibi yake. Ni bibi, unafuata nini? Anasema huyo ana jina langu, huyo ana jina langu, ana jina langu. Na unajua yule mtoto baba yake alikazana kweli, huyu lazima hivi. Wanabishana na mke wake, mke wake hataki hilo jina, yeye anasema hapana, hili ni jina la dada yangu, shangazi yake, lazima apewe, lazima apewe. Alivyopewa tu yule mtoto, shangazi akaja. Alivyopewa tu shangazi akaja, akakaa mle ndani ndubwa. Mtoto maisha yamevurugika kabisa, kwa sababu anayeishi mle ndani ni shangazi na wala sio yeye. Akakutana na watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu anasema mimi ni shangazi yake, mnamtoa mnampeleka wapi? Ana jina langu.
Jina langu. Mtu mwingine mahali fulani ni rafiki yangu wa karibu sana. Mtoto amepewa jina la mama yake, lakini mama yake ni mshirikina, ana mambo ya design hiyo. Mtoto akapelekwa kwenye maombi. Alipopelekwa kwenye maombi, mapepo yakalipuka. Mtoto yale mapepo yanalia, yanamtaja mwanangu, yaani mwanangu unanileta huku, yanamlaumu mtoto mtu kwamba unamleta mjukuu, unanileta huku, mimi nakuja kuangamizwa huku, wakati mimi nakusaidiaga kule kazini na kila kitu, unaniletaje huku mwanangu? Kumbe mjukuu alichukuliwa na watu wengine tu majirani kumpeleka kwenye maombi. Mama akatokea. Na yule mtoto kwa sababu amebeba jina la mama, alikuwa hapigwi, alikuwa haguswi. Ukimpiga mama anasema unanipiga mimi, kwa taratibu za mila yao. Kwa hiyo alikuwa haguswi, alikuwa yani kama Mungu fulani kule ndani. Ni utaratibu wa ibada ambao umetengenezwa wa kumpa shetani nafasi ya kufanya mambo yake na kujitanua. Usipojua unaweza ukaingia mkenge. Katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Mungu ametupa somo hili kwamba tumtii Mungu na tumpinge shetani in Jesus name. Unajua, nilipozaa watoto wangu nilimwambia baba na kuheshimu sana, mama na kuheshimu sana, lakini majina yenu siyataki, nitachagua mimi mwenyewe kuwapa watoto wangu. Sio kwa sababu wazee wangu wako, mimi nilikataa tu. Nilikataa tu. Sasa mimi sichaguliwi jina la mtu bwana. Mimi nachagua jina langu mwenyewe na nataka nimpe mtoto wangu, lakini silazimishwi na mtu yeyote. Kwa nini mnilazimishe? Mnatumia nguvu kubwa sana kunilazimisha. Kuna kitu gani? Kuna kitu gani? Ina maana nikimpa jina la kwangu mwenyewe huyu mtoto hataishi. Kwa nini nimpe tu la mama? Hiyo ni taratibu ya wapi? Ni mila. Kwa nini mnilazimishe? Weka swali. Fanya utafiti wako. Fanya utafiti wako. Kwa hiyo huyo mtu anayepewa jina na bibi akija kwa huyo msichana, huyo mvulana, yani ana uhalali, atakwambia mimi sitoki, nina uhalali wa kukaa hapa kwa sababu huyu amebeba jina langu. Atamjia kwenye ndoto, atamjia sijui mchana, atamjia kila wakati, atamsumbua sana. Mwingine alikuwa anatuambia mahali, anasema mimi ni bibi yake, ana jina langu na tutaona kama hatafanikiwa. Hafanikiwi no, tukamwambia hakuna wewe. Unacheza na damu ya Yesu Kristo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wake. Ndio maana nataka kukuambia unaweza ukaolewa na uliyebeba jina lake alikuwa hajaolewa, hutakaa kwenye hiyo ndoa mpaka hakikishe utoke. Kwa sababu uliyebeba jina lake hakuwa na mume. Wewe unakaaje na mume? Unakaaje na mume? Hutakaa, lazima utoke. Kwa hiyo kutakuwa na mapigano kulia kushoto, utatoka kwenye hiyo ndoa. Salama yako kama unamjua Mungu na kuhakikisha unakaa vizuri na Bwana, na maombi yake sio ya kitoto, wala sio ya siku moja wala siku mbili, ni maombi ya muda mrefu ya kupambana na hiyo hali. Manake hawakai hivi hivi, wanatengeneza watu wa kutetea huo mfumo, kwamba wewe unakataaje kuwapa watoto jina la shangazi yako, jina la bibi, unakataaje? Kwani kuna ulazima gani? Ni ibada, ni ibada. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana, msaada wetu ni katika jina la Bwana. Uko tayari kumpinga shetani? Uko tayari kupinga nguvu za giza? Uko tayari kuyapinga mapepo? Akishaona kuna namna anavyoweza kukutikisa, anakudhoofisha. Akishapata nafasi, anakudhoofisha. Kama ulikuwa muombaji, huombi tena. Kama ulikuwa msomaji wa neno, husomi tena. Kwa hiyo anakudhoofisha taratibu. Na ukiwa umekaa mbali na neno, ukiwa umekaa mbali na maombi, kiwango chako cha kumpendeza Mungu kitakuwa ni kidogo sana. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kutokumtii Mungu. Na usipomtii Mungu, maana yake unapoteza uhalali wa kumpinga. Kwa nini? Kwa sababu umedhoofishwa.
Anapunguza spidi yako ya kujifunza neno la Mungu, anapunguza spidi yako ya maombi, anakudhoofisha. Kwa kufanya hivyo, uwezo wako wa kutambua na kutenda mapenzi ya Mungu unapungua. Ukipungua, uwezo mkubwa sana wa kutokumpendeza Mungu unakuwepo, unaongezeka. Sasa usalama wa maisha yako kama mtu uliyemwamini Kristo, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, unategemea nguvu ulizonazo. Nguvu ulizonazo. Niliwahi kuambia hapa, na haya mambo tunayaona hata juzi tu nimesikia kuna mtu mmoja alikuwa amekwenda mahali kwenye kikao kiofisi kwenye mkoa mwingine, amemaliza kikao, kaingia sijui chooni, anajipanga panga arudi huko Dar es Salaam, ghafla kaanguka, stroke hapo hapo. Sasa unaweza ukatoa sababu za kisayansi, hakuna shida. Hakuna shida. Unaweza ukatoa sababu za kisayansi, hakuna shida. Lakini ile ni attack. Ukifuatilia story ya yule mtu, mashambulizi aliyoyapata huko nyuma na hili alilolipata, unajua kabisa kwamba hili ni kombora imepigwa na shetani. Lakini ashukuriwe Mungu, anao watu wanaoomba sana nyumbani kwake. Akapelekwa ICU na nini na nini, madaktari wakamwambia wewe una bahati sana, hii sio kawaida, hii sio kawaida. Sasa hivi anafanya mazoezi, ndani ya wiki moja anafanya mazoezi na hali yake inarudi kawaida. Wamemweka kwenye chumba cha maombi namna hiyo. Kuna mahali pengine tulikuwa tunamuombea mtu amepooza, lakini mapepo yalikuwa nasema kwamba sisi ni majini kiwete, tumetumwa tumpe ulemavu, majini kiwete, miguu haitembei, imekunja namna hiyo. Kisayansi unaweza ukasema amepooza, hiyo ni stroke au ni nini, lakini mashetani yanatamka baada ya kubanwa, baada ya kuyapinga, yanasema sisi tumetumwa majini kiwete. Ndio maana tunapokuambia zitafute nguvu za Mungu ni kwa faida yako na si mtu awaye yote, kwa sababu yakija namna hii yametumwa, yakija namna hii yanakuta moto, yanakuta nguvu zilizopo ni kubwa kuliko wao. Hawawezi kukaa mahali hapo, hawawezi. Kama ni kwenye ndoa watakimbia, kama ni kwenye maisha yako kama kijana watakimbia. Ndio maana nakwambia jifunze kuamka usiku, saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, muabudu Mungu pale chumbani kwako, muinue Bwana pale chumbani kwako, kemea nguvu za giza, mwambie Bwana, naiweka siku yangu mikononi mwako, naweka maisha yangu kule kazini, wapi, maana sijui mbaya wangu ni nani. Oh Bwana, ninaomba unipe nguvu za rohoni. Dunia imeharibika kuliko tunavyofahamu. Imeharibika sana. Sasa shetani akifahamu kwamba una nguvu kumliko yeye, atakachotafuta kwako ni kutengeneza urafiki na wewe. Ndio maana anasema kwenye Yakobo, enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki na dunia ni kutengeneza uadui na Mungu. Kwa sababu urafiki na dunia manake unakufanya uwe umemkaribisha shetani, na shetani anakudhoofisha usiweze kumpendeza Mungu. Unaposhindwa kumpendeza Mungu, yeye anatawala. Anapotawala maana yake anajitengenezea ngome. Akikaa pale anatengeneza nini? Anatengeneza ngome. Kuna mahali nilikuwa namuombea mtu mimi hivi, dada mmoja, sikuamini macho yangu, nakemea mapepo, napinga mashetani yale. Lile pepo likasema, ananyosha kidole namna hii, unavuka mipaka, unavuka mipaka. Unajua kidogo niogope namna hii, nasema ninachokiona hiki ni cha unavuka mipaka.
Nikamwambia mipaka gani? Ninavunja hiyo mipaka yako katika jina la Yesu. Maana yake nini? Maana yake nasema hapa nimeweka utawala wangu na nimeweka mipaka yangu. Unataka kuniondoa niende wapi? Usivuke mipaka. Usivuke mipaka. Lakini nikamwambia katika jina la Yesu ninavunja hiyo mipaka. Hakuna kama ulijiwekea, ninavunja. Ninachotaka kukuambia ni kwamba Biblia inaposema mpingeni shetani inamaanisha mpingeni. Haimaanishi kitu kingine, kwa sababu akipata nafasi anajiwekea ngome. Akijiwekea ngome huwezi kumtoa. Unajua ngome ni liukuta likubwa ambalo linalinda mambo yaliyoko huko ndani. Wanaojua Chifu Mkwawa, yule chifu wa Wahehe, alikuwa ametengeneza ngome namna hii akijikinga na Wajerumani. Kwa hiyo Wajerumani walikuwa wakija, yeye yuko kwenye hilo lingome huko ndani, liukuta likubwa amejenga, yuko huko. Kwa hiyo shetani huwa anajitengenezea ulinzi. Anapokaa mahali anajitengenezea ulinzi asiguswe. Na ndio maana ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 28, mapepo walipomuona Yesu wanalia, wanamwambia wewe Yesu, tunakujua wewe mtakatifu wa Mungu, mbona umekuja kutuondoa kabla ya muhula wetu? Mbona umekuja kututoa kabla ya muhula wetu, kabla ya wakati wetu kutimia? Unaona, wanapiga kelele kwa sababu wametumwa kwa specific mission. Kuna kazi waliotumwa kuitimiza na muda haujafika. Kwa nini unakuja kututoa? Yesu anawapinga, anapinga ya mashetani, na yenyewe yanatetemeka, yanajua kwamba hapa sasa tunaondolewa. Yanapiga kelele, anaambia mbona unakuja kututoa kabla ya muhula wetu, kabla hatujatekeleza kile tulichoambiwa tutekeleze. Labda nikusomee hapa Mathayo sura ile ya 8, sura ile ya 8 mstari ule wa 28, anasema naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Kabla ya muhula wetu umekuja kututesa. Shetani akituma mapepo yake na nguvu zake kwenye ndoa yake, wanakuwa wamebebeshwa kwenye ndoa yako, wanakuwa wamebebeshwa ajenda na wamepewa specific time ya kukaa hapo, wao wamekamilisha hiyo ajenda kwamba ndoa haijavunjika, msiondoke hapo. Kama mtatoka hapo, muhakikishe hiyo ndoa imevunjika. Kwa hiyo ukitaka kuwatoa kwenye hiyo ndoa kabla ya muhula wao, ni vita, ni vita. Kwa nini unatutoa na hatujakamilisha kazi yetu? Wametumwa. Vurugeni maisha yule kijana, hakikisheni mnamfanya awe mlevi wa kupindukia, hakikisheni awe mvuta bangi wa kupindukia. Kama hawajatimiza hilo, hawawezi kuondoka, hawawezi. Muhula wao haujatimia, lazima wakamilishe hiyo mission. Wanamwambia Yesu, mtakatifu wa Mungu, mbona unakuja kututoa? Kwa sababu waliona nguvu kubwa ndani ya Yesu kuliko ya kwao. Ndio maana walianza kupiga kelele. Lakini kama Yesu asingekuwa na nguvu kubwa kuliko ya kwao, wasingepiga kelele, wangekaa tu, wange relax. Anasema wale watu walikuwa wakali, wanaishi makaburini huko, hakuna mtu anayepita pale. Mtu aliyojawa na pepo, aliyorushiwa mapepo, majini. Kaangalia hiyo ndoa, kila siku ni vita, vita. Ukimwona unamwona kama ni mtu, lakini amewekwa vitu ili kukamilisha hiyo ajenda ya kuua hiyo ndoa. Unamuona kwa nje ni kijana mzuri, lakini ukimwangalia ni mlevi kupindukia. Kuna vitu vimeachiliwa ndani yake, sio vya kawaida, vya kuvuruga maisha yake. Kwa hiyo amepewa maisha ambayo sio ya kwake, amepewa maisha ambayo sio ya kwake.
Amewekwa kwenye eneo ambalo sio la kwake. Baada ya kukaa kwenye jamii amewekwa makaburini. Biblia inasema amewekwa makaburini, sio tena nyumbani kwake, makaburini. Na amekuwa mkali kupitiliza, amepewa tabia ambazo sizo za kimungu. Sasa baada ya tukio hilo, Yesu wakamwambia Yesu, basi tunaomba ututoe, utuamuru tuwaingie hawa manguruwe, tuwaingie hawa manguruwe. Yesu akawaambia haya, nendeni. Maji yale mapepo yakatoka. Wale watu waliporudi kijijini kwao, wananchi walivyoona vile, wakagundua kwamba hawa ndio watu waliokuwa wamepagawa na mapepo, sasa wako hivi vizuri. Wakamfuata Yesu, wakamfukuza Yesu atoke kwenye mji wao. Unaweza uka imagine jambo kama hilo.